Hujambo, karibu tena tuatazame ya kimichezo kwa uzuri sana ambayo anachukua nafasi kwa hapa nyumbani Tanzania. Dakika 90 za mchezo wa kufuzu hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo lizikutanisha timu ya Simba na Al Ahli Tripoli kutoka kule nchini Libya. Dakika 90 zimemalizika Simba akiwa mbele kwa mabao 3-1 katika mchezo huu, mabao ya Simba yakifungwa na Kibu Dennis bao la kwanza, lakini pia bao la pili akifunga Ateba, bao la tatu Edwin Charles Balua akiweza kuhakikishia Simba bao la ushindi katika mchezo huu wa siku ya leo, huku bao la kufutia machozi la Tripoli likifungwa na Mabululu ambaye alifunga mapema tu dakika ya 18 ya mchezo. Mchezo wa kwanza ulimalizika kwa sare ya bila kufungana, mchezo ambao ulichezwa kule nchini Libya, lakini sasa mchezo wa marudiano ambao sasa ulikuwa ni wa kuamua nani aende na nani abaki. Simba amefanikiwa kuenda sasa hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika kwa ushindi mnono wa bao 3-1 dhidi ya Al Ahli Tripoli katika mchezo ambao umechezwa katika dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Hii ni Global TV, naitwa Onesmo Sangalali. Simba imequalify kuingia hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika.
Kwenye maisha tunapitia mengi, vikwazo, changamoto, misukosuko na mikasa. Hayo yote ni katika maisha tunayoishi. Tuna mengi tuliyopitia, visa vilivyotuachia maumivu makali na majeraha yasiyofutika kwenye nyoyo zetu.
Inafanywa na maaskari magereza hapa, lakini central government pia wanajua. Ndio maana hata unapolalamika hawawezi kuchukua hatua hapo. Wao balozi ukimweleza, wao wanasema hawana hiyo. Na unapotoka jela hivi vitu vyote unanyang'anywa.
Global TV inakukaribisha wewe mwanafamilia, kama una mkasa, simulizi za kweli za kusisimua kuhusu maisha yako. Karibu share nasi kwa ajili ya kuburudika, kujifunza na kuelimika. Wasiliana nasi kwa simu namba 0752 68 12 91.